Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 19-20, kuashiria msimu huu ukiwa umekamilika rasmi kwa siku leo. CEO wa TPBL anaongoza kwa wakati huu. DJ, tunaomba punguze muziki kidogo, weka kwa mbali. DJ, tunaomba punguze kwa mbali hapo. Kwenye stage hapo mgeni rasmi yupo Rais wa TFF, mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Stage anaomba mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Rais wa TF, mkuu wa mkoa chama cha soka mkoa wa Morogoro,
Utakuwa ukielezea huo unaelezea.
wataja ndio waweze kusimama katika stage yetu. Utaratibu unaofuata, timu ya Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar, tunaomba tupite kushikana mikono na viongozi.
Kikosi cha Mtibwa, tunaomba Mtibwa Sukari muweze kushuka hapa kwa haraka kusalimiana na viongozi, kushikana mikono, na baada ya hapo
Mbona uelezei?
Na mtazamaji, kama mnavyoona hapa baadhi ya viongozi akiwamo Rais wa soka wa Tanzania TFF Wallace Karia akiwa mbele pale akiwa na baadhi ya viongozi katika shamla shamla hizi za kupokea ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ambapo Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi ndio mabingwa wa ligi hii ya mwaka 2018-19.
viongozi hao wa Mtibwa pamoja na timu nzima hiyo wajiandae. Mtibwa Sugar, makamisa pamoja na waamuzi mjiandae. Baada ya Mtibwa, makamisa pamoja na viongozi tunaomba mjiandae. Hivi sasa Mtibwa ama wachezaji wa timu ya Mtibwa, tunaomba mfanye haraka kidogo. Mtibwa tunaomba mchangamke.
Naona baadhi ya wachezaji wa Mtibwa wakiwa ndo wanasogea mbele,
Hao ni Mtibwa Sugar wanapita jukwaani kupongezana na viongozi.
lakini vile vile namuona mchezaji wa Simba Sports Club Haruna Niyonzima akiwa ameshikilia bendera ya taifa lake kwa ajili ya kuiwakilisha taifa yake kama yeye ni mzalendo hasa katika taifa lake, akiwa na baadhi ya mchezaji mwenzake pale, lakini
Wachezaji wa timu ya Mtibwa na viongozi tunaomba mfanye haraka kidogo, muongeze spidi yenu. Wachezaji wanasalimiana na viongozi ni ishara tosha ya heshima ya kuashiria mchezo huu sasa umekamilika, wengine na kutimiza majukumu yao. Tunaomba viongozi na wachezaji wa Mtibwa mfanye haraka kidogo.
Mtibwa ndo anapewa zawadi.
kama unavyoona hapa baadhi ya wachezaji wa Mtibwa wakiwa ndo wanapita pale mbele kutoatoa mikono kwa baadhi ya viongozi wakiwamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Pongezi kwako pia, historia ukiwa unaiandika. Safi.
Mchezo leo
Kama unavyoona pale wachezaji na benchi la ufundi wa klabu ya Mtibwa Sukari kutoka hapa mkoani Morogoro.
baada wa ligi msimu wa 18-19.
Wachezaji wa Simba baada ya zoezi hilo la Mtibwa na waamuzi pamoja na makamisa kuvishwa medali watafuata hapo. Kwa hiyo tunaomba muweze kujiandaa mapema, tunaomba muweze kujiandaa.
Tunaomba waamuzi na kamisa wa mchezo wa leo watavishwa
Ongelea waamuzi ndo anafuata. Huo unaongelea kadi.
na sasa wanafuata ni waamuzi wa mchezo wa leo
Kama unavyoona pale wachezaji wa Mtibwa wakiwa wamekaa tayari kabisa kwa ajili ya kupata picha ya ukumbusho ambayo Simba Sports Club wanabeba ubingwa hapa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro.
Swedi Mfaji akiwa anaongoza jukumu hili kwa hivi sasa, lakini waamuzi pamoja na
Na hivi sasa hawa wanaojongea hapa mbele ni baadhi ya marefali wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambao ndio kwanza wanajongea pale kwenda kutoa mikono na kuweza kusalimiana na kuweza kupata medali hasa katika mchezo huu wa leo ambapo Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi
sasa kuvishwa medali.
Wanavishwa medali
hii leo wanatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara mwaka 2018 2019.
kati alikuwa ni
Huku mechi ya mwisho ama matokeo ya mwisho
Mwanza,
Simba akiwa amepata suluhu ya bila kufungana dhidi ya Mtibwa hapa katika uwanja wa Jamhuri. Na kama mnavyoona baadhi ya mashabiki wakiwa na shangwe kubwa wakiwa wanasherehekea ushindi wao, baadhi ya wengine wakiwa wametoka mikoa mbalimbali hapa nchini, wengine wakiwa wametoka Dar es Salaam, Iringa, wengine hapa hapa nyumbani wazalendo, lakini wengine wametoka mikoa ya huko nyanda za juu kusini,
msimu huu Simba Sports Club
Mtwara, lakini vile vile Mbeya.
medali.
Na hawa ni baadhi ya wachezaji na benchi la ufundi la klabu ya Simba Sports Club wakiwa wanakula selfie hapa na kukumbushwa na baadhi ya wachezaji kama Erasto Nyoni na baadhi ya benchi la ufundi hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi atakabidhi
Naona ameshika bendera ya Rwanda Meddie Kagere, akiwa na kocha wa viungo wa klabu ya Simba ambaye ameshika bendera ya Uturuki.
Viongozi wa Simba 12,
Viongozi wa Simba
Na wanaofuata hivi sasa ni wachezaji pamoja na viongozi 12 wa klabu ya Simba, wanaitwa kujongea pale mbele kuweza kupokea medali za shamla shamla za upokeaji wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
ndio atakabidhiwa.
Na huyu hapa ni Meddie Kagere.
Nashukuru sana, asante sana.
Ligi ilikuwaje kiujumla?
Ligi haikuwa rahisi, ligi ilikuwa ngumu na kuona kuwa bingwa haikuwa rahisi kwetu. Kila match ilikuwa kama final kwetu.
Ni kitu gani umejifunza hasa katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ukiwa ndio msimu wako wa kwanza?
Okay, kila match unajifunza kwa kila match inatokea, ukimaliza unaona ulifanya makosa gani, ndio hivyo taratibu na unaelewa game, unaelewa ligi ya Tanzania.
Kagere, mimi nataka kufahamu game gani ambayo ilikuwa ina challenge kubwa kwenye msimu huu kwako wewe binafsi?
Game zote zilikuwa na, kwa sababu haikuwa rahisi.
Malengo yako kabla ya kuanza msimu huu yalikuwa ni yapi?
Mimi nilikuwa naangalia tu mechi kwa match kwa sababu sijue nikicheza leo sijue kesho itakuwaje.
Chukua hii kubwa.
Ishara ya kuwapa heshima, tunaomba tusimame wote.
Klabu ya Simba Sports Club wakisherehekea hapa, wengine wakila picha za ukumbusho, lakini wakiwa wanasogea pale mbele kwa shamla shamla. Namuona pale Aishi Manula akiwa ametangulia mbele kabisa, lakini vile vile kuna Pascal Wawa Mkude, Mlipili, bila kumsahau Zana Coulibaly na baadhi ya wachezaji wengine. Na nyuma ya wachezaji wa klabu ya Simba ni baadhi ya viongozi na benchi la ufundi la klabu ya Simba, wakati kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Patrick Aussems akiwa nyuma pamoja na kapteni wake kapteni msaidizi Shabalala. Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba katika hafla hizi bado sijamuona mchezaji John Bocco katika hafla hizi za kupewa kombe ama kutamatisha ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na kuweza kusherehekea shamla shamla za kuchukua kombe la ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na uwanja ukiwa umefurika kweli kweli hapa katika dimba la Jamhuri. Kikubwa ni kwamba mashabiki wa Simba pamoja na wapenzi wa soka na wadau wa soka maeneo mbalimbali nchini Tanzania wakiwa wamekuja kushuhudia Simba Sports ikipata ubingwa
Asante sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Innocent.
wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Shukrani kwako.
Namuona pale Zana Coulibaly akiwa ameshika simu yake ya mkononi akipiga picha na baadhi ya wachezaji wenzake kama vile Meddie Kagere. Tunamuona Haji Manara akianza mbwembwe zake za kucheza cheza pale. Namuona Haji Manara pale akianza mbwembwe zake pale. Huyo ni Haji Sunday Manara.
DJ subiri kidogo.
Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kapteni wa Simba Mohamed Shabalala.
Mohamed Shabalala, captain wa klabu ya Simba.
Mheshimiwa Waziri anakipeleka mwenyewe kikombe.
Captain wa Simba.
Mheshimiwa
Captain wa Simba anaitwa kabidhiwe kikombe ili kuweza kuwaletea ndugu zake ama wachezaji wenzake walioshirikiana katika kulipata kombe hilo, akiwa analipokea kwa mbwembwe na bashasha, akiwa anakabidhiwa pale, analinyanyua juu.
anapeleka kikombe huko. Anakabidhiwa sasa kikombe
Captain Shabalala, Captain Shabalala akiwa anafurahi, lakini vile vile baada ya kulishika amewapa na wenzake. Kama unavyoona shangwe zinaendelea hapa katika uwanja wa Uhuru mkoani Morogoro, mji kasoro bahari.